Penda sana. Yani mimi siwezi kuangusha mashabiki zangu na wenyewe wanajua. Mtu akikutana na msumari lazima akae. Kakutana na Mwanafiale lazima akae. Mwanafiale hadi leo ngumi kaacha, kaona ngumi ya uchungu.
Anafanya shughuli gani sasa hivi?
Mwanafiale yuko Msamvu sasa hivi.
Achukua kazi ya Mandonga?
Anapiga piga debe pale Msamvu.
Unaambia nini mashabiki wako baada ya pambano hili? Maana yake lililopita ulipoteza, unajua.
Lilopita ile nilipoteza, lakini kutokana na ile mazingira, kutokana na manani hawa kidogo, ila sasa ndio hivyo tunajifunza kutokana na makosa.
Kwa akija mwingine baridi.
Kija tena na kanyaga tena hata baridi, yani hata sasa hivi yoyote tu anayepita mbele sisi tunaruka naye, si hatuna ufagio, sisi tunafagia tu.
Bwana, pambano lilikuwa vipi mwanangu?
Pambano kwa upande wangu mimi naona ndio ilikuwa nzuri, nimescore fresh, lakini kutokana na maamuzi ya majaji vile umeona nimedondoka, lakini kudondoka ni kawaida katika ngumi. Hata mbele ukiangalia mabondia anadondoka, anainuka na score anashinda. Hata Dula na Kiduku ulimuona Kiduku alipiga kudondoka, kainuka ka score akashinda. Umeona? Lakini mimi nimempiga ngumi nyingi majaji, lakini nashangaa kuona hizo. Nimepiga ngumi nyingi za target. Yeye alikuwa akipiga ngumi mimi na catch na catch. Nimempiga ngumi nyingi za target, lakini kudondoka so mimi naona majaji tu wameona kwa sababu ile ya kudondoka, lakini nimescore, mimi nachoona nimescore, nimecheza ngumi, nimedondoka, nimeinuka, nimescore, napiga ngumi zinaonekana. Yeye akipiga ngumi naweka gadi nafuta, napiga ngumi za target zinaonekana, lakini majaji wameamua hivyo, nitafanyaje sasa?
Kocha unapiga kocha.
Yeah. Nimeanguka mara mbili, lakini ndio hivyo, kudondoka sio kushindwa. Nimedondoka, nimeinuka kweli, kwa sababu kuna muda alikuwa ananikandamiza, majaji refa anatutoa, alikuwa unaona, yani kwamba vitu vingi alikuwa anavitumia kama kwenye faul, lakini fresh ni mchezo. Kwa hiyo majaji amempa fresh, tutajiuliza tena.
Pasco, pambano hili linadhihirisha kwamba wewe sasa kwa Joseph Mchapeni kwamba amekuzidi.
Tutajiuliza. Mimi siona anachonizidi kwa sababu hata ukiangalia mwenyewe ngumi umeziangalia. Tokea raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu yote na score mimi ngumi. Umeona? Ile ya nne ndio nikaenda canvas. Ile ya nne ndio nimedondoka mara mbili raundi. Nimedondoka, nimeinuka, nimedondoka tena, nimeinuka raundi ya tano nimescore, raundi ya sita nimescore. Kwa hiyo sijaona mimi anachonipiga, lakini tu kwa sababu ya kudondoka. Basi fresh bora na majaji angetoa hata suluhu.
Manyota anataka tena sasa kuuliza alianguka kwa kuteleza, ajui kipi.
Ngumi za kiprofessional, target, ngumi target.
Umempiga mara ya kwanza akaanguka chini, lakini tukaona umereact faster. Anakuja tena unampiga konde lingine anaanguka chini. Ulikuwa unawaza nini alipoanguka chini mara ya kwanza?
Mara kwanza yani pale nitaka nimalize kabisa, sema sasa roho ya huruma ikaja. Nikaona bwana daka mkubwa huyu, familia huyu. Afu familia, yani huyu familia. Sio kusema yani familia sisi.
Mchapeni unamwambia nini? Unamshauri nini?
Mimi namshauri bwana, bwana tusiendelee kupigana sisi kwa sisi kwa sababu dakika mwisho tutakuja kuuana, afu itakuja kuwa ile matatizo mtaani.
Kituo kinachofuata nani unamtaka?
Mimi bwana kituo kinachofuata mimi wanipe wale wakubwa wakubwa walokula mavi wale kama vile akina nani huyu nani huyu Habibu Pengo, Habibu Pengo wanipe, mimi wanipe Habibu Pengo, ndio wanipe luke nao.
Kina Mbabe, eh?
Mimi yoyote luke nao, akina Boni Sela, mimi yoyote.
Wote sasa hivi. Unataka walioshiba sasa hivi.
Yaani mimi bwana kwa kifupi mimi sichagui kichaka. Mimi bwana Meja Semunyo ndo akinipangia buti mimi ndo napigana.
Hilo hilo unalivaa.
Hilo hilo.
Ndio.
Mimi nawapenda sana wanangu. Na hapo tupo wenyewe yani omboi yani shangwe, najua yani hapo tupo wenyewe yani nyumbani wananisubiri kwa shangwe kwa sababu hata hawa familia wao waliongea sana. Si unajua waliongea sana.
Nikushukuru, nikushukuru.
Safi sana kweli. Poa.